Unatawala.
Yesu unatawala.
Katika uweza wako ninaamini,
Katika uweza wako ninaamini.
katika hekima yako ninaamini.
Katika hekima yako ninaamini.
Na wote kwa Bwana tuseme amen.
Amen.
Naomba tuketi. Mungu akubariki. Bwana akubariki. Naliona wingu linafanya maajabu ndani ya familia. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tukampe tena nabii wa Bwana jioni ya leo anapolileta neno, halafu tukapate tena kutamka sawa sawa na tulivyopatana. Naomba kwa heshima usimame, nimlete nabii wa Bwana tena anapokuja kwenye madhabahu yake Mungu na kulileta hili neno la imani. Karibu Bwana. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Jana Bwana alisema nasi mambo mazito, na sijui kama muulize jirani yako hivi, unafuatilia kinachotamkwa madhabahuni? Naomba muulize vizuri, unafuatilia pointi zinazotolewa? Kwa sababu hizo pointi ndio ufunguo. Amen. Amen. Bwana kubariki unapofuatilia na kumwamini Mungu, anatusaidia tena. Mungu akubariki mchungaji. Amen.
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Alafu mshangilie Bwana Yesu tena kwa ajili ya baba yetu Mchungaji Joshua Anton Kaduma. Na wewe, hebu mwambie jirani yako, wewe ni zaidi ya majeshi. Wewe ni zaidi ya askari. Wewe ni komando wa Bwana. Makomando, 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 fire! Haleluya! Makomando wa Bwana, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Makomando tunarejesha. Makomando tunabomoa. Makomando tunaharibu. Makomando tunasambaratisha. Kila katika familia, kila pando lisilotoka kwa Bwana. Haya ndiyo majira na hii ndiyo saa ambayo mbingu imekusudia 2025 makomando wasimame tena. Uhuru wa familia, kusherekea kwa familia, shangwe ya familia, baraka ya familia, ushindi wa familia, neema ya familia, kibali cha familia, mamlaka ya familia, umiliki wa familia, ustawi wa familia unatokea katika jina la Yesu. Rakata yanderebosika. Na kwa neema ya Bwana Mungu amekuweka wewe kuwa kuhani wa zamu katika familia yako. Hebu mshangilie tena komando wa Bwana. Unaweza ukaketi sasa hapo. Haleluya. Huwa nasikia raha sana. Yaani hapa ni zaidi ya kambini. Haleluya. Hapa ni zaidi ya uwanja wa vita. Mahali hapa pana nguvu sio kwa ya kawaida. Mungu akubariki sana baba yetu Mchungaji Joshua Kaduma. Na ukitoka hapa unakuwa zaidi ya komando. Jamani, haleluya. Hakuna madhabahu itakayosimama kupambana na wewe. Hakuna nguvu itakayoweza kupambana na wewe. Umejengwa vizuri sana. Mwana VRT, sijui kama unaelewa. Umepata baba mzuri ambaye amekujenga. Amekujenga, yani mshirika wa VRT ni zaidi ya komando wa kivita. Tumepata baba mzuri sana. Hem, tumtukuze tena Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Na naendelea kukusii komando wa Bwana. Jambo la kwanza, endelea kumuombea. Jamani, haleluya.
Kwa nini unamwombea? Kama vile Musa alipokuwa akiinua mikono juu, ushindi unapatikana. Asichoke jamani, haleluya. Na alipoonyesha kuchoka, wakasimama makamanda, wakamtegemeza mikono yake. Sasa wewe umeaminiwa na Bwana kuitegemeza mikono ya baba yetu Mchungaji Joshua Anthony Kaduma. Jamani, haleluya. Kwenye maombi yako usikose kumtaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakikisha kwenye maono yake wewe ndio uwe mdau wa kwanza kuyaitikia. Jamani, haleluya. Na nitakwambia kwa nini leo, maana tutaenda kuangalia itifaki ya kikuhani. Jamani, haleluya. Itifaki ya kikuhani tutaenda kuiangalia. Sasa tunazungumzia kuhusu uzao mteule. Jamani, haleluya. Na nimeshangaa sana baba mchungaji akaniambia kwamba tupo kwenye mkazo wa familia. Na usiku ule Mungu akaniambia uzao mteule. Nenda kazungumze uzao mteule. Jamani, haleluya. Familia na uzao. Sasa fungua Biblia tusome andiko letu pacha, ama andiko letu ambalo Bwana ametupa la kusimama nalo, na twende tukajifunze kitu ambacho amekusudia tukipokee kabla tuja na kwenye kutabiri. Jamani, haleluya. Fungua pamoja nami. Najua kuna wengine inawezekana umekuja kwa mara ya kwanza, haukuwepo jana. Mungu amekupa neema leo. Kwa hiyo ni vizuri cha kidogo kasali tuweze kwenda pamoja. Tumesoma andiko letu kutoka katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na kuanzia mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 kuanzia mstari wa 9. Naomba tulisome andiko letu hilo, na tupo kwenye kipengele cha kwanza kabisa. Haleluya. Umefika hapo kwenye kambi hili ni wakati maalum kabisa kwa ajili ya kusikia. Nilisema kwenye kambi hili unapata nafasi ya kupaza sauti yako, lakini unapata neema ya kusikia maelekezo kutoka kwa Bwana. Ni ajabu sana. Kwa ndani unajengeka kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kwa kadri unavyosikia na kwa kadri unavyopaza sauti na kwa kadri unavyotekeleza maelekezo kutoka kwenye kiti cha enzi, ule urejesho unakuwa halisi. Jamani, haleluya. Kule kumiliki kunakuwa halisi, ile baraka inakuwa halisi, ule utukufu unakuwa halisi. Sasa tusome kwa pamoja, natamani tusome kwa pamoja hapo andiko letu hilo la msingi, alafu twende tukajifunze kile ambacho Mungu amekusudia kabla tujaenda kutabiri. Sasa tusome waraka wa kwanza, narudia hivyo ili kama wewe ambaye unafungua ufungue, ili wote kwa pamoja tupitishe macho yetu hapo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 9. Kama umefika hapo sema amen. Na nipate msomaji ambaye atakuwa na mic karibu. Natamani angalau nikupitisha kwenye maandiko machache wakati tunaendelea kuweka msingi mzuri wa uzao mteule. Tusome 1, 2, 3, twende. Tunarudia hapo, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. 1, 2, 3, twende. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye
aliyewaita,
mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Jamani, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mzao mteule, Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi ukapata familia pasipo uzao. Jamani, haleluya. Ili familia itokee lazima uzao uwepo. Na nilisema tafsiri ya uzao ni muendelezo. Ngoja nishuke hapa ili tuelewane vizuri. Ni muendelezo wa kitu, ama ni muendelezo wa asili ya kitu. Tunapozungumzia uzao ni muendelezo wa asili ya kitu. Jamani, haleluya. Tunaposema Kaduma, jamani, haleluya. Nataka niweke msingi mzuri ili uelewe. Baba yetu Mchungaji Anthony Kaduma ni muendelezo wa kina Kaduma. Jamani, haleluya. Ni uzao wa kina Kaduma. Kwa hiyo kuna muendelezo, na huo muendelezo unaendelea, utapita kwa Shama, Shama naye atakuwa na watoto, Mwendelezo wa mchungaji Kaduma unaendelea, atakuwa na wajukuu. Jamani, haleluya. Huo unaitwa uzao. Uzao ni mwendelezo wa kitu cha asili ama asili ya kitu. Kile kitu chenye asili kinaendelea tunapozungumzia uzao. Na tunapozungumzia mteule, tunasema mteule ni kitu kilichotengwa maalum kwa ajili ya kazi maalum, au mtu aliyetengwa maalum kwa ajili ya kazi maalum. Nikatolea mfano, kuna watu wanaitwa wateule wa rais. Unapomwona mteule wa rais, maana yake ni kwamba yule mtu amechaguliwa na ametengwa kwa ajili ya kazi maalum ambayo rais alitakiwa aifanye, lakini kwa sababu anataka apate mwakilishi ambaye akiifanya atakuwa sawasawa na yeye angefanya, anapewa hiyo nafasi. Na ndio maana unaona anakuwa na askari, anaweza akaamrisha ukamatwe na ukakamatwa. Anakuwa na ving'ola. Kwa nini? Kwa sababu ni mteule. Sasa huyo ni mteule wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuna mteule ambaye ameteuliwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Katikati ya watu karibu bilioni 6 kuna watu ambao Mungu amewatenga, amewachagua maalum kwa ajili ya kazi maalum katika wakati maalum katika kizazi maalum, ili kuleta jambo maalum la kiungu ambalo Mungu anataka muendelezo wake. Maana katika kila kizazi, katika kila majira, Mungu huwa ana watu wake ambao wamebeba DNA yake, wamebeba vinasaba vya kiungu ambao Mungu anataka watokee katika dunia, ili watakapoonekana katika dunia waendelee kujua kwamba yule Mungu anaendelea kuishi, yule Mungu anaendelea kutawala, yule Mungu bado ana watu, yule Mungu anaendeleza asili yake, ile asili aliyoikusudia anaendelea nayo katika jina la Yesu. Ndio maana huwa anawakumbusha, anawaambia jamani, huyu ndio Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Anataka awakumbushe asili yake. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana uzao, hataki uzao wake upotee. Kwa nini? Uzao wake umebeba asili yake. Asili yake anailinda, ni ya muhimu sana. Jamani, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu asili yake imebeba utambulisho wake. Asili yake imebeba fahari yake. Asili yake imebeba nguvu zake. Asili yake imebeba jina lake. Popote pale uzao wake unapotokea, jina lake limetambulika, ufalme wake umetambulika, mamlaka yake imetambulika. Hicho ndo kitu ambacho, kwa nini umekuwa mzao mteule? Ni kwa sababu Mungu anataka asili yake iendelee. Jamani, haleluya. Mungu anataka aendelee kujitambulisha. Aliyejitambulisha kwa wana wa Israeli anataka ajitambulishe Mbezi Juu kwamba bado yupo, bado anamiliki, bado anatawala, bado ni Bwana, bado ni mfalme, bado hakuna mfano wake. Jamani, haleluya. Bado yeye ni Mungu juu ya vyote. Na unajua katika hekima ya kimungu, sasa nikurudishe kidogo kwenye historia, itakusaidia sana. Jamani, haleluya. Tunapozungumzia uzao katika ramani ya Mungu, Biblia inatuambia Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Mwanzo 1:26. Jamani, tuko pamoja? Mungu alimuumba mtu, akaweka sura yake, akaweka mfano wake, akaweka na pumzi yake. Alafu akatengeneza familia. Familia ya kwanza ilitengenezwa na Mungu mwenyewe. Alafu ndani yake akaweka uwezo wa ile familia kujiendeleza, ili ile asili yake iendelee kuendelea, ili sura yake iendelee kuendelea ndani yao watu, aendelee kupata uzao. Jamani, tuko pamoja? Na yule mtu ambaye aliumbwa na Mungu, aliumbwa pia na utukufu wa Mungu, lakini pia aliumbwa na akili ya kiungu. Biblia inasema siku moja Mungu akataka kupima yule mtu ambaye alimuumba kwa mfano wake, akamsogezea wanyama wote wa dunia. Alafu yule mtu bila kufundishwa na mtu. Sasa hivi nyewe mnaenda shule, watoto wanaambiwa huyu ndo simba, huyu ndo ngedere. Yeye hakuwepo mwalimu wa kumfundisha, akaanza kuwapa majina. Biblia inasema wanyama wote wa dunia, na kila mnyama jina aliyopewa ndio lilikuwa la kwake. Mtu mmoja mwenye akili sana mwenye uwezo mkubwa sana. Huyo ndiye ambaye Mungu alimuumba, ndiyo familia yake ya kwanza na ndiyo familia ya kwanza kutokea. Jamani, haleluya. Na tunaona sura ya 3 Ibilisi akaiharibu ile familia, na akaiharibu kwa wale wanafamilia kwa kutokutii maagizo. Jamani, haleluya. Kutokutii maagizo, ile sura ya Mungu ikapotea. Unajua tunaposema kurejesha lazima pia ujue chimbuko. Jamani, haleluya. Sasa baada ya anguko tunamwona mwanadamu akawa amepotea katika asili ambayo Mungu alikuwa amemuumbia. Ndio maana swali la kwanza Mungu anatokea katika bustani ya Eden, ile sura ya 3, Mungu anamuuliza Adam, Adam uko wapi? Mungu alikuwa anamuona Adam. Jamani, tuko pamoja? Uko wapi? Ilikuwa ina maana kwamba kuna nafasi nilikuweka nikakupa. Kuna asili yangu niliiweka ndani yako imepotea. Kuna utukufu wangu niliweka ndani yako umepotea. Uko wapi ule utukufu? Mbona mnajiona mko uchi? Uko wapi ule utukufu? Iko wapi ile mamlaka? Kuna mjanja mmoja kama ameichukua. Sasa Mungu, kwa sababu ni Mungu ambaye yuko juu sana, ukisoma Mwanzo ile sura ya 3:15, Mungu akatangaza ukombozi, akasema kupitia uzao wa mwanamke. Jamani, haleluya. Wakati pale katika sura ya 3 mstari wa 15, ukombozi wa familia ukaanzia pale. Uzao wa mwanamke utamponda kichwa. Jamani, haleluya. Yule nyoka. Naweka uadui kuanzia leo. Kwa hiyo kuanzia kipindi kile uadui kati ya uzao, naona neno la uzao pale linatumika. Uadui ya uzao wa Mungu na wa shetani ulitangazwa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana shetani huwa hatuchekei. Jamani, tuko pamoja? Tunaposema bomoa, ua, piga, usimwache aishi, tuna uadui naye. Jamani, tuko pamoja? Yohana 10:10 nasema mwivi haji isipokuwa achinje, kuua na kufanyaje? Na kuharibu. Hiyo ndio ajenda aliyokuwa nayo. Na unajua kwa nini? Kwa sababu ya wivu tu. Aliona Mungu katengeneza lifamilia lake lenye mfano wake na sura yake, akaona wivu, uadui ukatokea baada ya anguko. Sasa Adam baada ya kuwa amepoteza asili ambayo Mungu alimwekea, Mungu akataka irudi. Jamani, haleluya. Kama kuna upendeleo ambao mwanadamu aliupata ni Mungu kurudisha asili yake. Jamani, haleluya. Haleluya. Sasa ili urudi, na Mungu ni Mungu wa kanuni, ni Mungu wa utaratibu. Na kwa sababu alimwambia Adam, siku utakapokula matunda ya mti huu hakika utakufa. Ile hakika yake ilikuwa lazima mauti itokee. Katika hekima ya kiungu, ili Mungu airudishe familia, ilibidi atengeneze mfumo wa kikuhani. Jamani, tuko pamoja? Sasa nilikuwa tumezungumzia kipengele cha kwanza. Tunaposoma mstari wetu wa mstari mama unasema ninyi ni mzao mteule, si ndio? Ukuhani wa kifalme. Na tulikuwa tuko hapa kwenye pointi ya nini jamani? Ukuhani. Jamani, haleluya. Sasa leo nataka nikupe vitu vya msingi. Tunapozungumzia ukuhani maana yake nini? Jamani, haleluya. Na nikupe pia itifaki za kikuhani. Tunaposema ukuhani, na tumeanza pointi yetu ya kwanza, ukuhani wa kifalme ina maana gani? Itakusaidia sana unapoendelea kuleta ukombozi kwenye familia, unapoendelea kutabiri kwa ajili ya familia, unapoendelea kumshughulikia yule muovu ambaye alichukua ile picha ya Mungu, alichukua ile sura ya Mungu, akaleta uharibifu kwenye familia. Na wengine mkakuta uharibifu umeshatokea mkubwa sana. Mmezaliwa katikati ya umasikini uliokithiri, katikati ya magonjwa yaliyokithiri. Matokeo ya uharibifu wa ile sura ya Mungu katika familia umekuwa umekithiri sana. Sasa Mungu anakutoa wewe katikati ya uzao, alafu anakufanya uzao mteule. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumzia kuhani, jamani, haleluya. Leo ndo tunaanza kidogo kuchimba. Tunapozungumzia kuhani, jamani, Bwana asifiwe sana. Kuhani ni mtu aliyetengwa ama aliyechaguliwa na Mungu kuwapatanisha wanadamu na Mungu wao. Kazi yake ya kwanza, amechaguliwa na ametengwa na Mungu kuwapatanisha wanadamu na Mungu wao. Ama kwa tafsiri nzuri, ni mtu ambaye amechaguliwa na Mungu kumrudisha Mungu katika Familia. Ni mtu aliyechaguliwa na Mungu kumrudisha Mungu wa kweli ndani ya familia. Jamani, haleluya. Huyo anakuwa ni kuhani. Ama ni mtu aliyechaguliwa na Mungu kuirudisha sura ya Mungu, kuirudisha mamlaka ya Mungu, kurudisha utiisho wa kiungu, kurudisha kusudi la kiungu ndani ya maisha ya wanafamilia. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni kuhani. Na Agano la Kale walikuwa kuhani, ilikuwa ni kabila kabisa limechaguliwa, linafanya kazi hiyo ya upatanisho. Kwa nini upatanisho? Kwa sababu mwanadamu alikosa, alianguka, na Mungu akataka huyu mwanadamu arudi tena, wapatane upya, familia yake irudi. Sasa akaweka utaratibu wa kumpatanisha huyu mwanadamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyo ni kuhani. Na unapozungumzia kuhani, lazima katika itifaki ya kimungu lazima iwepo madhabahu. Sema madhabahu. Hakuna kuhani pasipo madhabahu. Sasa madhabahu ni nini? Madhabahu ni sehemu maalum. Madhabahu ni sehemu maalum ambayo Mungu hukutana na watu wake. Madhabahu ni sehemu maalum, sio kila sehemu ni madhabahu. Ni sehemu maalum ambayo Mungu hukutana na watu wake. Nafahamu zipo madhabahu za giza, na zenyewe ni sehemu maalum ambazo shetani hukutana na mawakala wake. Ninafahamu kwamba Mungu yupo kila mahali. Sisi tunaamini kwamba Mungu yupo kila mahali. Jamani, haleluya. He is everywhere, omnipresence. Yuko kila mahali. Lakini kuna mahali maalumu ambapo pametengwa ili Mungu akutane na watu wake. Hapo mahali maalum panaitwa madhabahu. Wewe unaweza kumwomba Mungu nyumbani kwako akakusikia, lakini ipo sehemu maalum iliyotengwa. Jamani, haleluya. Hapa pana upako maalum wa Mungu kukutana na watu wake. VRT ipo madhabahu. Jamani, haleluya. Madhabahu ni sehemu maalum, sio kila mahali. Ni sehemu maalum ambayo Mungu ameitenga. Sasa katika anga hili la Mbezi Juu ilimpendeza Mungu hapa ndo pawe sehemu maalum. Jamani, haleluya. Kwenye utaratibu wa Mungu tangu Agano la Kale kulikuwa kuna sehemu maalum wanajenga nini? Madhabahu. Ibrahimu madhabahu. Sio kila mahali, ni sehemu maalum. Na hapo sehemu ikijengwa madhabahu, Mungu huwa anaonekana hapo. Jamani, tuko pamoja? Na kuna madhabahu za aina mbili. Kuna madhabahu inayoonekana na madhabahu isiyoonekana. Madhabahu inayoonekana ambayo ni sehemu maalum kwa wewe ni hii hapa VRT. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Hii madhabahu kuna vitu utaomba nyumbani havitapata majibu yake, ila ukija hapa kuna majibu yake. Kuna maswali utajiuliza huko nyumbani hautapata majibu yake, ila kuna sehemu maalum ukifika majibu yake utayapata. Ndio maana unakuja hapa. Ungeweza kufunga 40 huo unaombea nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu kuna kanuni ya kimungu inayoitwa kanuni ya madhabahu, sehemu maalum. Hata ungekuwa na upako kiasi gani, hata ungeangalia TV kwa kiwango gani, hakuna madhabahu pale. Madhabahu inapatikana kwenye sehemu maalum, na ndio maana ni lazima ujihuzurishe kwenye hiyo sehemu, kwa sababu kwa kadri unavyokuja Mungu anapatikana kimaalumu. Na huu ni mfumo wa kimungu. Ukiuelewa huu, nataka nikwambie kuna vitu ukivielewa utatumia nguvu ndogo utapata matokeo makubwa. Leo tuna Wakristo wamechoka kwa sababu wanatumia nguvu kubwa wanapata matokeo madogo. Unafanya kazi ya tembo unavuna sisimizi, inachosha. Ukifanya vitu bila kujua kanuni utatumia nguvu kubwa. Ndio maana leo watu wako busy. Oh, mchungaji niko busy. Baba niko busy, tuko pamoja baba. Tuko pamoja, tuko pamoja. Niko busy baba. Niko busy. Sasa mbona huo ubize haulingani na matokeo?
Uko busy ambako kila siku, na dunia sasa ilivyo, kwa kadi unavyoikimbiza na yenyewe inakimbia. Kwa hiyo unajikuta kadi unavyokimbiza nazidi kukukimbia. Unakuta kuna watu wamechoka kabla ya umri wao, wamechoka, wamepigika, matokeo hakuna. Kuna kanuni haijakaa sawa. Madhabahu inakupa kanuni. Jamani, haleluya. Hakuna, kuna vitu wewe ukitaka kuruka kwenda juu, hakuna kazi kubwa kama hiyo. Kila ukijaribu utashushwa chini. Lakini kuna kanuni walitumia wenzio, ndege inanyanyuka. Jamani, tuko pamoja? Kuna ndege kubwa kuliko hili jengo, itanyanyuka kutoka chini, itapaa. Kwa nini inawezekana? Kuna kanuni imefuatwa. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja. Ulimwengu unaendeshwa kwa kanuni. Sasa wewe mlokole unatakiwa uzijue kanuni, maisha yatakuwa marahisi sana. Jamani, haleluya. Na madhihirisho ya Mungu yatakuwa ni makubwa kuliko maelezo. Sasa kwenye utaratibu wa kiroho Mungu ameweka ili mambo yatokee, yana flow kwenye utaratibu unaoitwa madhabahu. Jamani, na kwenye kila madhabahu kuna kuhani wa madhabahu. Jamani, haleluya. Nimesema kuna madhabahu za aina mbili. Nimekutajia madhabahu ya kwanza ni madhabahu inayoonekana, madhabahu inayoonekana. Na kwenye kila madhabahu inayoonekana kuna kuhani wa madhabahu. Jamani, haleluya. Izingatie hiyo, ni muhimu sana. Na unajua hii ametufundisha Mungu mwenyewe. Ametufundisha Mungu mwenyewe. Hem, nifungulie Waebrania sura ya 4 mstari wa 14, nisomee hapa. Nataka nikuonyeshe tunaye kuhani mkuu. Katika ukuhani kuna level za ukuhani. Sasa Mungu ametuonyesha kwamba sisi tunaye kuhani mkuu. 14, anza kusoma 14, Waebrania 4:14.
Maneno ya Mungu yanasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Sikiliza. Hem, rudia tena hapo.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Hapo hapo inatosha kwanza. Tunaye kuhani mkuu. Jamani, haleluya. Kwenye itifaki za kikuhani tuna kuhani mkuu. Anaitwa nani? Yesu. Ielewe vizuri sana. Mungu anapofanya kazi lazima awepo mtu anaitwa kuhani. Sasa sisi tunaye kuhani anayeitwa Yesu. Nilisema lazima iwepo madhabahu. Madhabahu ya Yesu ilikuwa wapi unajua? Madhabahu ya Yesu ilikuwa ni msalabani. Jamani, haleluya. Maana kwenye madhabahu zamani walikuwa damu inamwagika. Madhabahu ya kimwili ya Yesu ilikuwa ni pale msalabani. Huyu kuhani yeye ameitwa kuhani mkuu kwa sababu kwanza yeye alijitoa mwenyewe. Na nitakupa hapa ili madhabahu iweze kufanya kazi vitu gani vinaambatana. Jamani, tuko pamoja? Lakini nataka nikupe kwanza hierarchy, namna ambavyo itifaki za kikuhani. Tunaye kuhani mkuu anaitwa Yesu. Yeye ndiye aliyeweza kuingia kwa Mungu na kutupatanisha sisi na Mungu. Jamani, haleluya. Kinachotupa sisi nguvu kumshinda shetani ni kwa Yesu kuhani mkuu. Alitoa dhabihu akamimina uhai wake, na kwa sababu hiyo sisi tukarudishwa kwa Mungu, tukahamishwa kutoka katika himaya ya shetani, tukahamishwa kutoka katika ufalme wa giza, tukaingizwa katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Yesu ametuingiza huko tena. Jamani, haleluya. Kinacholeta tofauti kati ya mwanadamu na mwana wa Mungu ni Yesu. Jamani, haleluya. Ujasiri wetu sisi ni kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Kwa sababu Yesu ametuunganisha tena na asili ya Baba. Kwa sababu Yesu ameturejesha tena kwenye mamlaka ya kiungo. Nguvu yetu sisi, ujasiri wetu sisi, imani yetu sisi ni kwa sababu Yesu kuhani mkuu aliyatoa maisha yake, alifanyika laana ili sisi tuwe baraka, alifanyika dhambi ili sisi tuwe watakatifu, alibeba magonjwa ili tusiumwe tena, alikufa ili tusife milele. Huo ndio ushindi wetu.
Hizo ndio nguvu zetu, hiyo ndio mamlaka yetu, hiyo ndio tofauti yetu. Tunapouelewa ukweli huo, tutapita mahali ambapo hapapitiki, tutaenda mahali ambapo hapaendeki, kwa sababu tunaye kuhani mkuu ametangulia mbele, ameshinda. Shetani hatakuonea, madhabahu za giza hazitakuonea, kwa sababu mbele yako ametangulia kuhani mkuu. Ukisoma hapa anasema ameketi mkono wa kuume. Itifaki ya mambo ya kimungu ielewe. Kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako mpaka mwenyewe utashangaa imekuwaje. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa hajipingi kwenye neno lake. Mungu huwa analitazama neno lake. Na unajua shetani amekopi na kupesti kwenye mambo ya Mungu. Yaani moja kati ya kitu ambacho shetani amehangaika nacho ni kuchukua vitu vya kimungu na kujifanya kama vya kwake. Hata nguvu za giza hivyo hivyo. Wana madhabahu. Jamani, tuko pamoja? Na wana makuhani wao. Ukisoma kwenye ile Gideoni sura ya 6 mstari wa 22, Mungu anapomtokea Gideoni anampa maelekezo pale. Anamwambia kwenye ile madhabahu ya baba kuna maashera. Wale ni wakuchinja, kwa sababu ni makuhani wa bahari, ni watu wanaotumika kuchochea mambo ya giza yaendelee. Sasa ili Mungu asimikwe tena na asili ya Mungu irudi tena na ushindi wa Mungu upatikane tena, ni lazima makuhani wa giza wauliwe. Jamani, haleluya. Na tunawauaje? Kwa sababu tayari tunaye Yesu. Jamani, haleluya. Aliifanya kazi ya kikuhani. Na mmoja kati, kwa nini alipoenda pale msalabani, nini kilitokea? Biblia inasema alishuka kuzimu, alafu akampola shetani funguo za mauti. Ndio maana mtu aliyeokoka hafi. Ndio maana mtu aliyeokoka yuko juu ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu shetani alipolwa. Rudisha. Pale Biblia inatumia lugha nzuri sana, alimpola. Kumpola manake unataka au hutaki. Baba George, mimi nikija kukupola, yani sikuulizi unataka nichukue au usichukue. Jamani, tuko pamoja? Kwa unataka nitachukua, hautaki. Ndicho ambacho shetani alifanyiwa. Baada ya Yesu kwenda msalabani, Biblia inasema akampola shetani funguo za kuzimu na mauti. Alafu alipofufuka wakati anapaa kwenda mbinguni, akasema mamlaka yote nimekupa. Maana yake ni nini? Alikuwa anakasimisha ukuhani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaye kuhani mkuu ambaye ni Yesu. Alafu kuhani wa pili anayefuata kiitifaki. Jamani, tuko pamoja? Kuhani wa pili anayefuata kiitifaki ni baba yako mchungaji. Jamani, haleluya. Akitoka Yesu, Mungu amekupa kuhani. Jamani, haleluya. Kuhani. Na nitakuelezea kwa undani kwa nini Mungu katika mahesabu ya kiungu amemchukua mchungaji Kaduma. Mchungaji Kaduma alikuwa na ndoto zake za kuwa daktari. Kwa nini akamwambia sitaki udaktari, njoo Mbezi Juu? Anataka awe kuhani. Kuna watu wanatakiwa wapatane na Mungu, yeye ndio kiongozi. Kuna watu wanatakiwa warejeshewe umiliki, Mungu anamtumia kuhani. Ndio maana ili kambi ni matokeo ya Mungu kumtumia kuhani wake. Mchungaji Kaduma asingekuwepo, ili kambi lisingekuwepo. Sijui mnaelewa hilo. Itifaki za kinini? Za kikuhani. Jamani, tuko pamoja? Na wewe hata ungekuwa na upako wa kufufua mfu, hauna mafuta ya kuwa kuhani zaidi ya baba yako. Yaani wewe level yako ya ukuhani ni kuhani wa familia. Kwenye familia maadhari wewe umeokoka, uko juu ya wanafamilia wote. Hata awe ana kitambi, wewe kitambi hauna. Hata awe ana hela, wewe hela huna. Hata awe ana elimu, wewe elimu huna. Madhali una Yesu, wewe uko juu, ndio kuhani wa familia ile. Ukisema barikiwa, familia itabarikiwa. Ukisema inuka, familia itainuka. Wakiwa kwenye mapito, familia itapona, kwa sababu wewe umechaguliwa uzao mteule, kuhani wenye asili ya kifalme. Uko pale. Wakitaka kuangamizwa, Mungu akiangalia anasema kuna kuhani.
Kuna jambo la kimungu. Mungu anasema nitamfichaje Ibrahimu? Ibrahimu alikuwa kuhani. Ndio maana Sodoma wakina Lutu waliokolewa kwa sababu kulikuwa kuna mtu anaitwa Ibrahimu. Jamaa, tuko pamoja? Ndugu zake Yusufu ilibidi wafe kwa njaa. Unapokuwa una Mungu, wewe ni kuhani wa familia. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimesema kwanza kuhani anawapatanisha watu na Mungu. Hiyo ni moja. Kazi ya pili ya kuhani ni kuijenga madhabahu ya Bwana kwenye familia. Na hapa tunapozungumzia kuijenga madhabahu ya Bwana, kuna mambo yanayoambatana. Jambo la kwanza, ili madhabahu ya Bwana ijengeke kwenye familia yako, ni lazima kwenye kila madhabahu kuhani anatakiwa awe na nguvu ya ukiri. Moja ya kati ya ujenzi, zamani walikuwa wanajenga na madhabahu ya kawaida tunajenga kama hivi. Madhabahu ya kiroho, nikumalizia kabisa madhabahu ya kiroho. Maana nimesema kuna madhabahu aina ngapi jamani? Mbili. Kuna madhabahu ya kimwili inayoonekana, hii hapa VRT. Lakini kuna madhabahu ya kiroho. Madhabahu ya kiroho iko wapi? Madhabahu ya kiroho iko moyoni mwako. Mungu anakutana na wewe moyoni. Kama hapa Mungu anakuja moja kwa moja, anaongea na wewe moja kwa moja moyoni mwako. Moyo wako ni madhabahu ambapo Mungu huwa anakutana na wewe. Ndio maana unaweza ukaja hapa ukajikuta unalia tu, hujachapwa na mtu, unalia tu. Nini kwenye moyo? Kuna namna Mungu ameutembelea moyo. Unaweza ukaja hapa watu wakashangaa, huyu mtu kapata wazimu. Ukaja hapo ukaanza kufurahi ghafla tu. Hey, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Watu wakikuangalia wanaona hawaoni chochote, lakini wewe ndani ya moyo umepata signal kutoka katika ulimwengu wa roho. Mungu amekutembelea kwamba kuna muujiza is about to happen. Kuna saini ya muujiza unatokea mahali fulani hivi. Katika ulimwengu wa roho umepata signal, maanake Mungu ameingia kwenye madhabahu ya moyo wako. Ndio maana nasema tunza sana moyo wako kuliko vitu vyote, maana hapo ndiko zitokako chemchem za uzima. Hiyo ni madhabahu moyo wako. Uko hapa unailisha madhabahu ya moyo kutoka kwenye madhabahu ya mwili, zinafanya kazi kwa pamoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moja kati ya kazi ya kuhani kwenye familia ni kumjengea Mungu madhabahu. Unatakiwa madhabahu ya moyo wako kwanza imshibe Mungu. Yaani ili ile familia yako impokee huyu Mungu uliyembeba, lazima wewe moyoni mwako huyu Mungu umshibe. Na hapa kuhani Joshua Kaduma alichofanya ni kukuletea malisho ya kushibisha moyo wako. Kwa kadri unavyoshibisha ndivyo familia yako inapata matokeo ya huyu Mungu uliyembeba, inapata mrejesho Mungu uliyembeba, inapata madhihirisho ya huyu Mungu uliyembeba, inapata badiliko la huyu Mungu uliyembeba. Kwa kadri unavyoilisha madhabahu yako ya moyo, kuna tofauti inatokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nilisema jana, ukishakutana na Mungu, jambo la kwanza unasikiliza. Kusikiliza, jamani, haleluya. Madhabahu yako inajengeka. Madhabahu yako inaumbika. Kuna nguvu inatokea. Kuna mamlaka inatokea. Kuna uwezesho unatokea. Kuna uponyaji unatokea. Kuna neema inatokea. Kwa kadri unavyoilisha madhabahu ya moyo wako, ndivyo ambavyo Mungu anakujithibitisha kwenye familia yako. Giza linakimbia, umasikini unaachia. Jamani, haleluya. Na ile nuru ya kimungu inatawala. Jamani, tuko pamoja? Ndio maana madhabahu ya moyo wako ni ya muhimu sana. Uilete kwenye madhabahu ya kimwili ilishwe. Itifaki za kimungu. Tuko pamoja jamani? Ili Mungu aingie afanye mambo makubwa. Hafanyi kutoka hewani, anatembea kwenye kanuni zake. Jamani, tuko pamoja? Yaani hapa unapokuja unatimiza kanuni ya kikuhani. Maana kwenye kila kuhani lazima iwepo madhabahu. Jamani, haleluya. Sasa nikupe moja tu leo kabla tujaingia kwenye kuomba. Kazi moja ya kuhani anapokuwepo kwenye madhabahu. Tunapozungumzia kuijenga madhabahu, zamani walikuwa wanaijenga na matofali, lakini wewe kuhani wa kiroho wa familia, tunaposema kuijenga madhabahu, unaijengaje madhabahu? Hautaijenga tena kwa mawe, ila utaijenga kwa matamko. Yeremia 1 nisomee kuanzia mstari pale wa 9.
Unaweza kuanza hata wanne. Unaona Mungu katika itifaki zake za kimadhabahu. Ulimwengu wa roho unaendeshwa na matamko. Huwa unasikia lugha ya matamko na unaitikia lugha ya matamko. Moja kati ya kazi ya kuijenga madhabahu kwa kuhani na ujenzi wa kiroho, wewe ukiwa kuhani wa familia unaijenga kwa matamko. Na nimesema kanuni ya kwanza ilikuwa ni kuisikia. Jamani, tuko pamoja? Kuisikia sauti ya Mungu kwa bidii. Sikiliza, sio kila matamko yanaleta matokeo. Hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa huwa anatoa matamko, ila matamko ya kimadhabahu yana itifaki zake. Ndio maana unatakiwa uyatamke ukiwa na uelewa. Hem, sikia hapo, Mungu anamtokea Yeremia na anamuweka kuwa juu ya mataifa kama kuhani aijenge madhabahu.
Neno la Bwana lilimjia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, naye utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja na wewe, nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
Unaona?
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Ngoja kwanza hapo. Mnaona itifaki hizo? Mungu anagusa kinywa, alafu anatia maneno yake kinywani mwa Yeremia. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kijengeke kupitia matamko. Jamani, haleluya. Kuna madhabahu inatakiwa ijengwe. Kuna namna ya kimungu inatakiwa itokee duniani, lakini ili itokee kuna matamko ya lazima yatamkwe. Sasa Mungu anaanza kumwandaa, na hii hata kwa Isaya ilikuwa hivyo hivyo. Wakati anamuita Isaya kuwa nabii, Isaya akasema, Bwana, mimi nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, siwezi kusema. Maana nabii unasema kwa niaba ya Mungu, siwezi kusema. Mungu akasema wala usipate pressure. Akashusha nini jamani? Kaa la moto likaenda wapi? Kwenye masikio? Kwenye kinywa. Jamani, tuko pamoja? Kwa nini sasa unapokuwa kuhani, moja kati ya eneo la muhimu, kuhani wa familia, tunaelewana? Ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa matamko. Hebu sema matamko. Matamko. Yeremia 37, I mean Ezekiel 37. Mungu anamchukua katika roho, anampeleka kwenye bonde lililojaa mifupa mikavu. Alafu anamuuliza, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekiel anamwambia, wajua wewe Bwana. Alafu Mungu akaanza kumpa mazoezi. Haya ya. Jioni ya leo tunaweka matamko. Tunaweka matamko. Akamwambia tamka, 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 tamka. Itamkie hii mifupa mikavu. Itamkie mifupa hii mikavu. Ikatayana rabosika. Najisikia kutamka. Ikatayana rabosika. Unapotamka ukiwa umejazwa neno la Mungu, vitu huwa vinatokea. Ulimwengu, nimekwambia kwenye madhabahu kunaendeshwa na matamko. Unajua hata vita ya Goliati na Daudi ilijaa matamko. Ukienda kusoma pale, kabla hawajapigana, Biblia inasema Goliati akasema, wewe unanijia mimi? Unanijia hivyo mimi? Alafu Biblia inasema Goliati akamlaani Daudi kwa miungu yake. Daudi akaelewa kumbe hii vita katika ulimwengu wa roho inahitaji nini? Matamko. Nenda kasome pale. Daudi naye kabla hajapigana akaweka matamko. Akasema, wewe unanijia na mkuki, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Alafu ndo akaingia ulingoni. Unatamka nini kwenye biashara yako? Unatamka nini wakati unaona kuna ugumu kwenye familia? Wakati mambo hayaendi, wewe huwa unatamka nini? Lakini sio tu unatamka, Hicho unachokitamka kimeambatana na nini nyuma yake? Yeremia alijazwa kwanza neno. Sema naweka maneno yangu kwenye kinywa chako, alafu ndio unafanyaje? Unaanza kungoa. Ndio maana hapa unaanza kupokea neno, alafu ndio unaanza kungoa na kubomoa na kuharibu na kuvunja na kuua, alafu kisha kupanda. Haitokei kwenye maneno bure bure, inatokea kwenye maneno ya kiungu yaliyojazwa ndani yako. Jamani, haleluya. Tuko pamoja makamanda wa Bwana, tuko pamoja. Yeremia anaambiwa nimekuweka juu ya mataifa, lakini assignment ya kwanza unaweka matamko. Jamani, kungoa ni kuweka matamko. Kubomoa, tunabomoa kwa nini? Kwa matamko. Na ukibomoa kweli kwenye ulimwengu wa giza vitu vinabomoka. Kuna vitu vinatokea. Nikuhitimishie na ushuhuda huu. Sasa tukapata eneo Kigamboni pale. Jana nilikupa namna ambavyo Bwana ametupa muujiza. Tukawa tumepata lile eneo. Sasa Bwana, wakati tunataka kuanza kujenga, tukaenda pale tukalilima. Washirika wote tukaenda kufanyaje? Tukaenda kulilima pale, tukapika na ubwabwa wetu pale. Tumeuona mkono wa Bwana. Mtu ulikuwa kwenye nyumba kupanga, sasa umepata eneo lako. Furaha, ni Bwana. Madhabahu ya upande wa pili ikaitika. Kulikuwa kuna mama mmoja wa jirani yetu pale. Yule mama akasema wanaweka nini? Kanisa. Akaapa, either nimekufa au kanisa litoke. Akaweka nini? Matamko. Jamani, tuko pamoja? Akasema walai wa bilai, either nimekufa mimi over my dead body au kanisa litokee hapa. Basi wakaniletea taarifa, mchungaji, bwana kuna matamko yametolewa. Sasa yule mama alikuwa ana, kwanza katika ulimwengu wa roho kuna madhabahu inayompa aseme hivi, lakini ulimwengu wa mwili alikuwa kajipanga. Kwa hiyo akasema hapa nitapiga kiroho alafu nitapiga na kimwili, kanisa litokee. Jamani, haleluya. Basi mimi niliposikia hayo matamko nikasema basi hamna neno, nikaitisha mbiu. Jamani, haleluya. Nikasema hapa si yeye ametamka siku moja, sisi tunatamka siku 40 kufuta kwamba kanisa lazima litoke. Kanisa lazima litoke. Nikasema mlioniletea salamu waambieni ametangaza maombi kwamba kanisa linatokea. Ikaanza vita ya nini? Ya matamko. Sasa alijipanga na kimwili, tukaleta lori la mchanga, mwaga pale, akasema hawa watu hawatanii. Na ametangaza mtaa mzima, na mtaa mzima wanamuogopa yule mama, ni mtata, ni mtata balaa, mtaa mzima wanamuogopa. Kwa hiyo akatangaza na kwenye grupu la mtaa, akatuma wamenunua kiwanja pembeni ya nyumba yangu, kanisa alijengwe. Tukateste mitambo, tukaweka lori la kwanza la mchanga likaenda likamwaga. Huku tupo kwenye maombi 40, tunajenga, tunashughulika na matamko, tunafuta. Akaingia mwilini. Jamani, tuko pamoja? Sasa nabii nilijipanga, akaingia mwilini akasema ngoja nimtumie kaka kwanza. Akamwambia kaka, hawa wanajenga kanisa kwenye maeneo ya makazi ya watu, alafu wameonga. Maana alienda serikali za mtaa akasema wamejenga kwenye maeneo ya watu, makazi ya watu, kanisa, na kweli vile viwanja vimepimwa. Kwa hiyo walipopeleka malalamiko serikali za mtaa, serikali za mtaa akasema mchungaji alikuja hapa akasema kwamba ninaomba kubadilisha matumizi kutoka eneo la makazi mpaka kuwa eneo la kanisa. Akaandika barua. Si tukakaa kamati ya mtaa tukajibu barua yake hii hapa. Tulipojibu barua yake kamati ya mtaa tumelizika. Akaenda manispaa, akaenda kwa mipango miji. Afisa mipango miji akampa taratibu za kimanispaa, akapewa tangazo. Akaja kwenye hichi kiwanja akabandika tangazo na picha zikapigwa. Jamani, tunaomba kubadilisha matumizi kwa siku 30. Kama mtu anapingamizi alilete. Siku 30 zikaisha, hakuna mwenye mapingamizi. Mwenyekiti wa serikali za mtaa akaandika barua, hakuna mwenye mapingamizi, aendelee na utaratibu wa kubadilisha eneo kutoka eneo la makazi ya watu kuwa kanisa. Barua hii hapa. Akampigia kaka.
Kaka akapiga simu kwa mkurugenzi wa manispaa, maana mimi tayari kibali nilikuwa nimeshafanyaje, nimepata cha ujenzi na nimelipia. Mkurugenzi wa manispaa amepigiwa simu na mkurugenzi wa TAKUKURU Tanzania. We, miguu ikatetemeka. Akaambiwa ofisi yako imekula rushwa ya milioni 500, kanisa limetoa ili lijenge kwenye eneo la makazi ya watu, futa kibali. Basi na yeye akatoa oda kwa injinia wa manispaa, futa kibali. Nikapigiwa simu, tulikuwa katikati ya maombi, nikakuta simu kutoka manispaa, miss call 15. Nikasema manispaa miss call 15, kuna tatizo gani huko? Vita inaendelea ya kimwili sasa hapa. Jamani, tuko pamoja? Huwa inaanzia rohoni mpaka mwilini. Lazima uelewe vizuri. Miss call 15, nikawapigia simu, nilipopiga moja tu kapokea, mchungaji, njoo manispaa, mkurugenzi huko kacharuka. Nini? Nikaenda pale. Sasa ni akaniambia, bwana, ukweli ni huu hapa. Mkurugenzi kapigiwa simu na mkurugenzi wa TAKUKURU. Sasa kutetea nafasi yake akaona kiti kinawaka moto. Akatoa oda. Mimi nikamwambia, mkurugenzi, unamfutiaje mchungaji wakati kafata utaratibu wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano? Unamwambia ana kosa gani la kumfutia kibali? Ikabidi watafute namna sasa, ikabidi sasa atafutwe anayelalamika. Akaitwa yule mama sasa jirani pale ambaye yeye ndio mtoa tuhuma kwamba tumejenga kanisa kwenye eneo la nini jamani? La makazi. Alipokuja yule mama na mimi nikaitwa, ndio kwa mara ya kwanza tunaonana ana kwa ana. Alituma tu salamu na mimi nikamtumia. Sasa siku hiyo tukaonana, kikao kimeitishwa kwenye halmashauri na injinia ndo mwenyekiti na mchungaji ndo mtuhumiwa na mama ndo mlalamikaji. Tukakalishwa meza moja, ndo tukaonana siku ile ana kwa ana. Tulipoonana akatumia kanuni ile ile katika ulimwengu wa giza wa matamko. Akasema, bora nimekuona mchungaji, wallahi wa billahi kanisa hamtajenga. Nikasema sikucheleweshi wewe, hapa hapa. Ulikuwa hujanijua. Mimi naelewa ulimwengu wa roho unafanyaje kazi. Nikamwambia mama, kwanza nimefurahi kukuona. Wewe ni kunguni, kiroboto, mende mbele za Bwana wa majeshi. Kanisa tunajenga, na ninakupa mambo mawili. Usalama wako utakuwa shemasi, au kama umesema unataka kufa basi tutakupeleka vitu hivi, lakini kanisa wewe huwezi kuzuia kanisa, ni mende kunguni. Mama jaziba ikapanda, ananitukana, ananitukana. Nikamwambia hivi, na kutukana tena hauna uwezo wa kuzuia kanisa, wewe ni kunguni kiroboto. Akasema sasa mkurugenzi, engineer, umesikia? Kwa hiyo kwa sababu hapa pana mgogoro, zuia basi ujenzi usimame kwanza tupate mwafaka. Nikasema hivi, hakuna cha mwafaka, simenti zetu zitaganda. Engineer hawana hata uwezo wa kununua simenti. Nikasema hatuna uwezo wa kununua simenti. Sasa sikilizia mziki wake. Engineer, hatusimamishi ujenzi kwa sababu tuna kibali halali cha kujenga ambacho mkurugenzi ametia saini, na simenti zetu zitaganda. Nikaenda kuwaambia majeshi ya Bwana, jamani, yule mama akasema hatuna simenti ya kujengea. Wakasema hatuna simenti mchungaji. Tulia sasa. Shirika mmoja akaniambia, pastor, milioni 9 hizi hapa, lete mzigo. Sikaja lori pale kama 10 hivi, pwa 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 pwa. Iliinuka gorofa pale. Sasa wakati tunaanza kujenga, akajua tunajenga jengo la kawaida. Akaweka fence. Ile eneo lake lilikuwa lina fence. Nikasema wewe tutakuchungulia kwa juu, huna adabu wewe. Tukapiga gorofa, ofisi ya mchungaji iko juu hivi. Akiwa anatoka na ndoo yake kwenda kuoga, namchungulia hivi. Naambia huna adabu wewe. Hata malapa yenyewe yamepinda. Akashangaa wasiokuwa na simenti bwana, yani kama vile kamwaga moto kwenye petroli, hata ambao sikuwategemea. Wakasema mchungaji ametuzalilisha huyu, ngoja tumuonyeshe Mungu wetu. Nikasema hivyo hivyo, lete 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 lete. Atalinywa, amelianzisha atalinywa hapa, nginja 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 nginja, tunajenga huku, tunaendelea na maombi huku, simenti zinakuja. Tukasimamisha lile jengo kwa miezi mitatu, gorofa imesimama hivyo. Ukiri, nguvu ya ukiri jamani, haleluya. Ukiri, ukiri kwa nguvu aliyokuwa nayo yule mama angeweza kutuzuia. Na unajua kilichotokea nini? Tulipopiga maombi ya 40, ukiri. Jamani, tuko pamoja? Ukiri hapa tunavyosema tamka, tamka. Jamani, haleluya. Wewe hata kama uelewe kuingia akilini, wewe tamka. Kuna nguvu katika ukiri.
Unapotamka inatokea. Hebu simama kwa miguu yako sasa. Rekata yanda rabobosika. Nasikia kukiri mimi. Ulimwengu wa roho unaongozwa kwa matamko. Unatamka nini? Unatamka nini? Ina maana sana. Umeelewa nini katika madhabahu ya Bwana kinachokupelekea uwe na nguvu ya matamko? Ulimwengu wa roho, kuhani anaongozwa na matamko. Madhabahu zinaendeshwa na matamko. Hata ulimwengu wa giza huwa unatamka. Wenyewe wanaita kunuiza. Huwa unanuiza. Tunatamani tuweke matamko. Makomando wa Bwana tunaweka matamko. Tunaweka matamko. Rekata yanderebosika. Riketea katayante kosata. Rekana mokotike kariaka. Shiketeriaka rieke tiko riako. Rekatayande riobobosiko riaka. Hatutakuwa na muda mrefu sana. Natamani kesho tutapata nafasi ya kuweka, tunaendelea na matamko.
Pa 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 pa.
Dakika chache. Hebu sogelee madhabahu. Baada ya kuweka kila kitu, sogelea madhabahu ya Bwana.
Ana
Hii ndiyo madhabahu ambayo Mungu ameiweka
akap
kwa ajili ya maisha yako. Na tunaye baba wa madhabahu, tunaye kuhani wa madhabahu. Sogelea madhabahu, sogelea madhabahu. Hatutakuwa na maombi marefu sana.
Zakaparaba ya koporaraba.
Resiketerianda riaba.
Ikarama shakatarababona.
Rekatesiketiko riaka. Repositeketerianta rako.
Ikatarabadaba.
Sharabokoterianda. Kuna matamko ukitamka sasa hivi, kuna mapepo yanaachia.
Wamanindararabo. Katika jina la Yesu.
Kuna matamko ukitamka sasa hivi, kuna madhabahu zinavunjika.
Katika jina la Yesu.
Kuna matamko ukitamka sasa hivi, kuna ushindi unatokea.
Katika jina la Yesu.
Kuna matamko ukitamka sasa hivi, kuna historia inageuzwa.
Katika jina
Kuna matamko ukitamka sasa hivi, kuna vitu vinarejeshwa ambavyo shetani alivishikilia kwa muda mrefu na umevitafuta kwa muda mrefu haujavipata.
Yesu. Katika jina la Yesu.
Utakaposema rejesha, hiyo rejesha yako ina nguvu nyuma yake.
Katika jina la Yesu.
Nyosha mikono yako kwa Bwana.
Ukiri wa neno la imani.
Shana mosa.
Ukiri wa neno la unabii.
Shana mosa. Shana mo katana mosa. Sema Bwana Yesu, wewe ndiye kuhani mkuu.
Bwana Yesu, wewe ndiwe kuhani mkuu.
Umeingia katika mbingu,
Umeingia katika mbingu.
umepenya kwenye kiti.
Umepenya kwenye kiti cha enzi.
Dhabihu yako
Dhabihu yako
imenipa mimi neema
imenipa mimi neema
na rehema za kusogelea kiti cha enzi
na rehema za kusogelea kiti
na kuwa mzao wa Mungu.
na kuwa mzao.
Umenipa haki ya kuwa mzao mteule.
Umenipa haki ya kuwa mzao mteule.
Hem, sema kama komando, ongeza sauti, ongeza sauti. Hiki ni kiapo cha makomando katika ulimwengu wa roho. Madhabahu inaendeshwa na matamko. Natamani matamko haya uyatamke vizuri, huku ukiwa na uelewa.
Matamko,
Uelewa una maana sana kwenye matamko haya.
matamko.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
wewe ni kuhani mkuu,
wewe ni kuhani mkuu.
dhabihu yako imeleta mapinduzi,
Dhabihu yako imeleta mapinduzi, imenitoa
imenitoa mimi kutoka katika ufalme wa giza,
kutoka katika ufalme wa
umenitoa mimi katika mauti na kunipa uzima, umenitoa mimi kutoka katika laana na kunifanya baraka, baraka ya kizazi changu,
katika mauti na kunipa uzima. Imenitoa katika laana na kunifanya baraka, baraka ya kizazi changu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Jioni ya leo naweka matamko, naweka matamko, ninarejesha kila kilichochukuliwa, kila kilichoibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo naweka matamko, naweka matamko, inarejesha kila kilichochukuliwa, kilichoibiwa, kwa jina la Yesu, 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 Kwa jina la Yesu.
Ninapokonya, ninanyang'anya, ninapokonya, ninanyang'anya kila baraka Yule muovu aliyechukua kwa jina la Yesu, narejesha, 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 kumiliki, kutawala, na miliki, natawala, na miliki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya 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 Yesu. Narejesha. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Natawala. Namiliki. Natawala. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninatamka.
Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyo kinyume, tunavunja, tunabomoa, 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 tunabomoa.
Ninatamka. Ninatangaza. Ninatamka. Ninatangaza. Ninatamka. Natangaza. Ninatamka. Napokea. Nayaona. Yanatokea. Bwana. Natamka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Napiga kelele. Napiga kelele. Napiga kelele. Hazina uhai. Napiga kelele.
Moto, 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 moto.
Hazina uhai. Napiga kelele. Napiga kelele. Napiga kelele. Nazipigia kelele. Taishi madhabahu za kuzimu. Ninapiga kelele. Ninapaza sauti ya ushindi. Piga kelele, tangaza ushindi. Haya, tangaza ushindi. Haya, tangaza ushindi. Tangaza ushindi. Tangaza ushindi. Tembea kwa imani, tangaza ushindi. Tangaza ushindi. Tangaza. Ninapiga kelele. Umeelewa nguvu ya ukiri na matamko yako? Hebu tamka, unataka nini kitokee ndani ya familia? Unataka nini kifanyike kwenye anga la familia? Piga kelele, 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 piga kelele. Sana, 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 sana. Hebu mshangilie Bwana, inajengwa sana, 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 sana. Matamko yako yanajenga, matamko yako yanajenga, matamko yako yanajenga, matamko yako yanajenga, matamko yako yanajenga. Ninapiga kelele sana. Unataka nini kitokee sasa? Unataka mambo gani yaonekane wazi wazi? Yatamke moja baada ya nyingine. Tamka, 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 tamka. Kama ni uzima tamka, kama ni maono tamka, kama ni baraka tamka, kama ni uponyaji tamka, kama ni ufufuo tamka, na itakuwa. Nazipigia kelele, nazipigia kelele, nazipigia kelele, nazipigia kelele, nazipigia kelele. Hakuna uonevu tena, ninapiga kelele. Hakuna uonevu tena, ninapiga kelele. Hakuna kupotea muda wangu tena. Familia unakutana na Bwana. Familia unakutana na Bwana. Familia unakutana na Bwana. Furaha ya Bwana inarejea. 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 Faraja ya Roho Mtakatifu inarejea. Unataka nini kitokee kwako? Haya, chonga ramani mpya, chonga ramani mpya, chonga ramani mpya. Hiyo unayoichonga itasimama. Chonga ramani mpya, chonga mwelekeo mpya. Piga kelele sana, piga kelele sana, piga kelele sana.
Bwana sauti sana, kwa kuwa hayo unayotamka yanatokea. Piga kelele sana, piga kelele sana, piga kelele sana, kwa kuwa hayo unayotamka yanatokea, yanaumbika. Piga kelele sana, piga kelele sana, kwa kuwa hayo unayotangaza yanatokea. Piga kelele sana, piga kelele sana, kwa kuwa hayo unayotamka jioni ya leo yanasimamishwa na Bwana. Piga kelele sana, piga kelele sana, piga kelele sana. Sipigie kelele. Mimi ninawapigia kelele makuhani wa shetani katika jina la Yesu, nawapigia kelele. Bwana anaingilia kati hii familia hii, Bwana anaingilia kati, haitaharibika, haitaharibika. URITHI wake unarejea wote, baraka zake zinarejea zote, hatima yake inarejea yote. Nawapigia kelele, nawapigia kelele, nawapigia kelele. Natangaza majira ya Bwana kutukuzwa. Natangaza majira ya Bwana kumiliki. Natangaza uwepo wa Bwana kutawala. Hebu ongeza spidi unapotangaza. Angalia sasa, anasema kila unapokanyaga nimekupa. Hebu kwa imani tembea, na hizo hatua zinatabiri kitu kwenye familia. Ongeza spidi, tembea. Hizo hatua zinatabiri kitu. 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 Pokea mabadiliko ndani ya hiyo familia. Pokea mabadiliko. Pokea mabadiliko. Usiondoke bila kutamka vizuri. Pokea mabadiliko ndani ya hiyo familia. Pokea mabadiliko ndani ya hiyo familia. Pokea mabadiliko. Anga linafikiwa, anga linafikiwa, anga linafikiwa. Piga kelele, sema anga la familia linafikiwa. Piga kelele, piga kelele, sema Bwana linafikiwa na damu yako, linafikiwa na damu yako, linafikiwa na damu yako. Naomba piga kelele, linafikiwa na damu yako. Damu yako inafikia anga lako.